Kwa hivyo tumeona tuje kuwatembelea, lakini zaidi ya hayo mna jukumu jingine, mna kamati zenu za sensa ambazo sasa najua zitakuwa zishaundwa na zinafanya kazi, lakini mna jukumu zaidi ya kuhakikisha kwamba mnashiriki kikamilifu katika kuhamasisha. Kuhamasisha kwa sababu hili swala ni letu sote. Tunataka katika mkoa wa Dar es Salaam, katika wilaya yako kwanza na halmashauri yako, kwamba kila anayelala usiku wa kuamkia sensa anahesabiwa mara moja na anatoa taarifa sahihi. Haya ni mambo makubwa matatu ambayo tukifanikiwa tutafanikiwa sensa, ambayo halmashauri yako sasa unayoongoza inatakiwa ihakikishe kwamba yanafikiwa. Kwa hivyo mnahakikisha kwamba kusaidia resource availability of resource, kusaidia usafirishaji wa vifaa, kuhamasisha, kuelimisha, ili sote itapofika tarehe ile tukimaliza pale mtu wa mwisho akimalizwa katika Tanzania, basi sensa iwe imekamilika na idadi yetu ya Tanzania tuwe tumepata na kila Mtanzania awe amehesabiwa. Tukikamilisha haya, yale malengo yetu ya kuifanya Tanzania mpya yatakamilika, kwa sababu tutaweza kupanga mipango yetu mizuri ya kiuchumi, mipango yetu mizuri ya elimu, mipango ya uwezeshaji, afya na mengine. Na kwa mfumo huu wa sensa hizi ambazo tunazokwenda, sensa hii ya mara hii, tunahakikisha kwamba tutapata taarifa nyingi za msingi ambazo zitatumika katika sekta zote za maendeleo, za kiuchumi, za maendeleo ya jamii, za ulinzi, usalama, shughuli za kibiashara, masoko na mambo mengine yote. Kwa hivyo niliona nipite nije kukwambia kwamba tupo katika eneo lako, tunakwenda kuangalia vijana wetu wanafanya kazi, lakini vile vile kusikia kwa kiasi gani na nyinyi mmejiandaa katika jukumu hili ambalo linamhusu kila mtu. Kwanza raia wote wa Tanzania na watu wote watakuwa kuwemo, maanake hatuhesabu wa Tanzania tu, na yeyote atakayemo ndani ya mipaka yetu katika usiku, atakayelala katika usiku ule wa kuamkia sensa. Lakini zaidi ya hayo, kwa sisi sasa watumishi wa umma linatuhusu zaidi. Kuanzia kwa Amiri Jeshi Mkuu mwenyewe tunamsikia kila akimaliza hotuba zake sensa. Tunamsikia makamu wa rais naye kila akimaliza hotuba zake sensa. Tunamsikia waziri mkuu naye, tunamsikia mheshimiwa rais wa Zanzibar, makamu wa pili wa Zanzibar, makamu wa kwanza, wote na mawaziri na sisi sote ambao watumishi. Sisi linatuhusu kwa sababu ni swala la serikali. Kwa hivyo na serikali inataka hili swala lifanyike katika ufanisi wa hali ya juu. Kwa hivyo linatuhusu sote. Kwa hivyo ni matarajio yetu kwamba mnaendelea vizuri kuhamasisha, kamati zinakutana na wananchi wanaelewa. Kwa hivyo baada ya kusema hayo, nashukuru sana nimepokewa katika halmashauri yako na niko tayari kwenda kutembelea, lakini nimekuja uelewe kwamba una mgeni katika